Pata kama siku mbili tatu za kujiweka sawa kimwili, na wachezaji ambao tuko nao wako vizuri, ambao wale walipata majeruhi nafikiri wanaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Yote kwa yote nafikiri kesho tu kama kapteni alivyosema, mashabiki waje kwa wingi, tuje tuone, itakuwa burudani nzuri kati ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji nafikiri, kwa sababu nao wana mwalimu mzuri, timu iko vizuri. Kupoteza mchezo ni matokeo tu, unaweza ukacheza nyumbani, ugenini, sasa hivi kote kote unapata nini? Matokeo. Kwa hiyo nafikiri kesho utakuwa mchezo mzuri na wana Dodoma waje kwa wingi. Tulifika hapa juzi, tulikuwa wachezaji nafikiri 13, 13, 14 ndio tunaofanya mazoezi. Kwa hiyo wachezaji wengi tu walikuwa wapo nje. Sasa kwa sababu ndio lazima tucheze mchezo, haina jinsi. Wachezaji wanatakiwa wacheze 11 au wangapi wakibaki nje nafikiri watakuwa substitute. Lakini wachezaji waliumia kwa sababu wale wengi walishonwa. Sasa majeraha kushonwa kwa siku hizi nafikiri hata wiki bado hatujafikisha, kwa hiyo bado hawajapona wengi. Kwa hiyo nafikiri lakini tutacheza mchezo, mashabiki wala wasio na wasiwasi kwa hilo, waje tu kwa wingi. Mimi kama mwalimu nimelibeba, hao 14 watacheza na inshallah Mungu atasaidia tutapata ushindi.
Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo hii tuko salama na tumeendelea na maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Prisons. Sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na tunajua tutakuwa tuna mchezo mgumu hapo kesho, lakini tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuweze kukaa kwenye nafasi nzuri. Pia tunawaomba pia mashabiki zetu wajitokeze kesho kwa wingi, waje watusapoti kwa sababu tulipotoka wenyewe wanajua nini kimetokea. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi, waje watusapoti ili tuweze kufanya vizuri zaidi.